Kutoka Nakuru, Wanyonyi, viongozi kutoka Kawangware na hata mgeni wetu, na nyinyi wote ambao mko hapa pamoja na kuanzia Joska, vijana wa Joska, vijana wa Kawangware, vijana wa Embakasi. Praise the name of the Lord. Nataka niwakaribishe sana katika hafla hii. It is a seminar that has been set up for us. Kuchongwa, I will use the word that you yourselves have said, kuchongwa. Na mimi ninaitwa Mchungaji Dorcas Masinde and I will be your moderator. Hallelujah. I will be your moderator. Hallelujah. I want to welcome all of you to Kisima Embakasi, and today is a day where we are setting everything open. Sawa sawa.
Yes. Mm.
Just like it is on the wall, a fresh start, sio?
Yes.
Tumelishwa asubuhi kimwili, kiroho, sio? A fresh start kwa mambo yetu, na hata hapa hivi tunaenda pia kuanza a fresh start, sio?
Mm.
Kwa hivyo tuko tayari?
Amen. Mm.
Tuko tayari? I will just pray and then we begin. Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you and uplift you for your faithfulness and for your love. Indeed, Lord, we have seen this day not because of our making, not because of our might, but Lord, that you have desired and blessed us, O God. And so we return all the glory and all the honor to you, O God. Thank you for this session. Thank you for allowing this session to be in place. Lord, we ask that your spirit lead us, oh God, that all the speakers that will speak in us will speak through our children, oh God. You will give them words of wisdom to impact in us, oh God, that we may begin a fresh start and be a change, oh God. We thank you and honor you. Enda nasi mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Now, our topic ama theme yetu kwenye hii seminar ilikuwa a fresh start. We are doing a fresh start in our lives. We are doing a fresh start in our spiritual lives. We are having a fresh start in how we handle finances, in how we conduct ourselves, in how we dress, in how we eat, in how we live, in how we relate with each other, in how we work, in how we do our businesses. It is a fresh start. Hallelujah. Ama mlidhani pia Mungu anapenda mtu maskini, ama mtu mchafu mchafu, ama mtu ambaye hajasoma na amekupa akili na akasema go and have dominion? Kwani ungekuwa na dominion kivipi kama hajakupa the brains? Hallelujah. So you've been given the power, the brains, the energy, the health to do mighty things. Hallelujah. And today we just want to begin afresh. Labda kuna mahali tulikuwa tumejifinya kidogo, kuna mahali ambapo tulikuwa tumekwama, and maybe by you asking a question, by you hearing what our speakers will speak to us, itakuwa mwamko mupya. Hallelujah. So I desire that with your pen and paper, can I see them? Pen and paper, pen and book, pen and book. Wanafunzi wazuri, mbona hapa sioni vitabu vingi vikiinuliwa upande huu? Mi sijasema Biblia iinuliwe, kitabu ya sasa tuendi kwa Biblia. Biblia tumemaliza. Sawa sawa. And you cannot write in the Bible, sio? Because today these great men and women who are here will impact in our lives. Hallelujah. So we are going to have three topics. Amen. Amen. And good students mulipewa leakage, sio? Number one ilikuwa? Mnaangalia kwa vitabu. Friendship and relationship. Clap for her. Yes, another one. Another topic. Hamuku revise na exam ndio hii. Mnafungua mwa Kenya. Another one. Social media and Christianity. Hello. The third one was what? Cleanliness. Cleanliness is next to hallelujah. Sio? Kwa hivyo hizo ndio topics ambazo leo tutakuja kufundishwa na muko huru kuuliza maswali. So how we will do this is that after the first speaker we will allow questions, and please ask questions. Ndio maana tumetoa wazazi wenu hapa. Ndio muulize, sio mchonge. Sasa mimi nimesikia vile umesema. Sasa mimi nimesikia vile umesema. Yeye hana shida. Pretender yuko hapa. Ndio maana tumewaambia watu waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Ndio tuchambue na kufafanua yote, sio?
Even we understand. Eh? Ana complain nini? Oh, mimi niko hapa. Pretend that you have not seen us. Pretend. And by the way, ukiona ya kwamba huwezi kuuliza hiyo swali, we will have a pen and paper going round. Utaandika swali lako, utatumbukiza ndani. How will we know it is you? Hallelujah. Hallelujah. Have we now made it easier? Have we made it easier? Uliza ili ujibiwe. Na unapojibiwa unafunguliwa. Hallelujah. Hallelujah. And so without taking much time, I will introduce our first speaker, ambaye ni Apostle wetu Jeremiah Masinde. And I could have had claps. I could have had claps as we welcome him to come and give us the topic of relationship and Christianity. Najua mko na maswali pale ati oh, sijui naweza nikafanya nini? Oh, sijui naweza nikafanya nini lakini nikuwe kwa kanisa.
Yes.
Sasa leo utasikia. Hallelujah. So be blessed, all of you.
Amen. Thank you, Bishop. I'm humbled. Thank you, Pastor Wekesa, for coming. And Pastor Mrs. Wekesa, thank you. You're welcome. Pastor Philip from Nakuru. And also my pastor here, Pastor John, our chairman, thank you. Praise the living God. Mine, I'm going to put a foundation on this. I don't want to take long because mi mwenyewe ni mfupi na mambo yangu itakuwa mafupi. Hallelujah. I'm going to talk about relationship and friendship. That is the part I was given. Relationship and friendship. What's relationship? We are now in school. Relationship is like two things coming together. Amen? And friendship is two things working together, agreeing to work together. And relationship is two things coming together to produce something. Am I clear there? Relationship is two things to produce something. But friendship is two things agreeing to work together, to work together. Unity. Amen? A relationship. By the way, who is in a relationship here? By the show of the hand. Or who has a relationship? Hallelujah. It is good because after this we are going to hand people. If you are in relationship, we need to know. And if even your pastor knows, me, mine, I know those who are in relationship and those who are not. Because if you have not told me, that's yours. You have never told me, that's yours. And in case of anything, even the God of heaven, even if we pray, he will not answer it. Hallelujah. But if you have ever come and told me, Daddy, Apostle, I'm in relationship and this is the person, I agree. So how many thieves do we have in that relationship? And we are here. Amen? Because if you eat something that does not belong to you, that is, hiyo ni wizi. Praise the living God. Pastor, tumeanza tutaki kusumbuliwa.
Praise the living God. So, if you know you are in relationship and you have never told your pastor, your pastoress, that is very wrong. You are a thief. And we need to criminalize you in the rule of God. Praise the living God. And we have so many relationships. Even we have man-to-man relationship. I don't know what type of relationship are you in. Are you between a female and a man? Si ni kweli, si hata hiyo ni relationship. It is called what? Aye. Can I hear one person kindly? That is gayism. Another relationship is woman to woman. That is relationship. Another one is man to animal is called bestiality, is a relationship. Ama mjawahi sikia hiyo? Hata na kuku, si ndio? Na kuku ni mboga. So if you are in relationship and you have not been given authority to enter into that relationship, please, when you go out, go and find your pastor and tell him the truth about what you are doing, because you are the one who is making Jesus not to return. And God is holy. Si ni kweli? And the Bible says in John chapter number 4, 20, chapter 4, verse 23, 22, 23, that those who worship him must worship him in spirit and truth. So you are worshiping God in your lying spirit. You don't have truth in you, and your spirit has no truth, and you yourself, you have no truth. So for those who have relationship, we don't know. Kindly, today, let us know. Even if ana macho moja, umlete. And for those who are still at school, amen? If we ever come across and find out that you are doing this, ni viboko. Praise the living God. Ni kiboko. And for those who have gained an age, at an age of 18, na kuendelea. Mama, ulibeba vitu zangu ndio unaona siwezi nikasoma. Ulibeba tu na sijui uliweka wapi. Sio hizo. Alibeba sijui aliweka wapi. But it's well, it's well. Iko tu kwa kichwa. Praise the living God. Number one, we have said lesbianism. Si ndio? We thank God there was a big foundation upon it. Ilikuwa imeongelewa. Si ni kweli? Eh? People masturbate, people do this, people do that, people do this. Let me tell you, the current generation we are in, you need to be very careful. And I've said the relationship is when you agree with one another and you do that thing is against it. It might be good, ni kizuri, but when you do something that is not guidelined by God, outside the protocol of God, that is sin. Praise the living God. But if you do it right, you tell people this is, and we start to pray, that is right. So lesbianism, you have heard. When you have a relationship, then mtu anakwambia, okay, si mbaya, you are pastor, you are bishop, you know, wacha tuendelee, alafu tutakuja kumwambia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, kuja tumwambie, ndio baadaye ikuwe baadaye. Amen. So if you are good Kisima youth, please let your relationship be open. And what type of the people you are relating? Let me tell you, if you walk with the wise, you become wise. But if you walk with somebody who is a fool, who is an harlot, who is an adulterer, A fornicator. If you come together, you join yourself. Sasa kama huyo mtu alikuanga mjinga, by the way, kama huyo mtu ni mjinga, ukikuja pamoja, si wewe pia unakuwa mjinga. Ndio unaona siku hizi hata kureason yako ni mbaya. Hata unanga akili kama kitambo, kwa sababu kuna kitu ulikutana nayo. Ulikuwa unaimba vizuri, kanisa unakuja saa 1, siku hizi wachungaji ndio wanakutangulia. Kuna kitu umekutana nayo na ikakupea hiyo roho ya kutokukuja kanisani mape. If you are a youth and a pastor anakutangulia, then you are an old. Wewe ni mzee, mimi ndio kijana. Kuna mtu amesikia hiyo? Pastor akitangulia kanisani na wewe ni kijana, basi mimi sasa naendelea kuwa kijana, wewe unaendelea kuwa mzee. By the way, tutafukuzana tu. Mimi sitaki kuzeeka. Hallelujah. Proverbs 9:10. Is it 9:10? Somebody to read for me. Proverbs chapter 9 verse 10. Aha, yeah. Fungua Biblia zenu tuone haraka haraka. Na nitakuchakua sasa usome. 1, 2, 3. Are you ready? Yes. Somebody to read. Relationship.
Proverbs chapter 9 verse 10. It says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So if you don't fear the Lord and you want to tell us you have wisdom, and we are seeing you are not fearing the Lord, so wisdom gani uko nayo? You are lying to us. Only the fear of God that will give you the right wisdom. Praise the living God. So when you are here and we see you are not fearing God, then we know the wisdom you have does not belong to God. That is your wisdom. And your relationship ndio iko na hiyo wisdom na wewe sasa. Praise the living God. Because if you fear the Lord, you will begin to understand how God wants. Hallelujah. Today is a fresh start. So today, if you are going to start afresh and you are still having the past, clinging on it. Today, if there is hope of a tree in Job chapter 14 verse 7. Amen. Iko kwamba there is hope of a tree that has been cut, inaweza kusprout tena. Na bado unaendelea kukata miti. Badala uponye miti unaendelea kufanya nini? Kukata. It will not stand. So we need to be very careful. Lesbianism iko, gayism iko. You walk with a friend, ametoboa masikio. Your friend anatembea, hataki kuvaa kama ni dada, hataki kuvaa kama dada, anataka kuvaa kama mwanaume. Ama kijana anafungia longi hapa chini, and that's your friend. Tell me your friend. Kumbe mnajua? And the Bible even says the bad company corrupts. So those people you have, they speak louder, much, so much, kabla hujaambia mtu yote. Ukipenda kanisa tutajua. Relationship, friendship. We have friends. So many, I cannot describe them now, but it's like a tree. When you have friends, you yourself, you are like a tree. The Bible says we are trees planted. Amen? So if you are a tree, you'll know it by the fruits it does what? It bears. Sasa kuna watu hapa ni ndimu. Matunda ndimu. Mwingine matunda pilipili. Mwingine matunda sijui nini. Maembe. Mtu, yani hivyo. So you are trees. And we shall see the fruits. So you need to be very careful. Kama huleti kitu tamu, tunajua hii ni pilipili. Mwingine ni ndimu. Amen. Ndio ukaona ikasema tunda la Roho si ziko 9. Kama huna hiyo moja, na inatakana ikuwe 9. Friendship, you are like a tree and we have different friends. Kuna mti iko na matawi, si ni kweli?
We have friends who are like matawi, leaves. Upepo ikikuja, shh, wanakuacha wote. Unabaki peke yako. Unatembea hauna marafiki. Second friends ni wale branches. Upepo ikikuja vizuri, wanavunjika. Wanakuangalia, wanakuacha peke yao. And the only friend that cannot leave you, they are called roots friends. And I think you are writing down. If you mimi unajua niko namaliza. Nimesema leaves, branches na roots. Hawa hata kama mambo inakuwa magumu aje, watastick tu na wewe. Jua iwake wako na wewe. Lakini ukienda na leaves watapeperushwa. Kiangazi ikikuja wataenda. And the only friend ambao hawatakuacha ni Jesus. Is a true friend. Hold on Jesus and you will not be disappointed. Be careful with lesbianism. Gayism is there. LGBT, you tell somebody anakuambia this is fashion, sijui nini. My type, my what, my choice, my right, my choice, my wear, my choice, my eating, my choice. Please, in Kisima, we don't accept such a things. You need to wear very well. If you are a lady, wear very well. Usiambukize vijana ugonjwa. Usiangushe vijana. Vaa vizuri. Na kama ni kijana, vaa vizuri, usiangushe wasichana. And by the way, if it says two people cannot walk together until they agree, if we are in Kisima here, kwa nini uende uoe msichana mbali ili tena tukuje ndio tumuingize roho ndio tufanye nini? Kwani hapa hakuna wasichana? Because chukua mtu ambaye roho tumeingiza ore na wewe uko na roho. And if you are going to tell me, oh, mzee nimeona jeshi la wokovu pande hii na white. Hiyo ni yako. Wewe pepana na jeshi la wokovu, muvae white nyinyi muende. Hallelujah.
Amen.
I said I was just doing introduction. Things are coming. One, we are going to hold this one in December for 3 days. Ndio mtanijua vizuri. But for today, I was opening the way.
Amen.
Be very careful with gayism, lesbian. Ukipata mtu ni rafiki yako na havai nguo zote, anavaa nguo zingine, anakwambia hata hii tunaweza enda hivi. Kaa chonjo. Jua huyu dakika ya mwisho ni kwa mgongo nitamuona amenikalia. If you are a man, be very careful. A lady. Lastly, relationship. The Bible talks about youth, amen? That usiyachochee mapenzi kama haijaona vema. In the Songs of Solomon, I think it's chapter number 8. Yeah. Usichochee mapenzi kama haijaona vema. Some of you. Amen? Hey, wacha kujisumbua. Unaangalia picha, unapata unafungua kitabu ati mtu wako uji, sijui nini. Mara unapiga maselfie, Karura Forest imejaa hapa hata hujanyoa. Sasa unafanya hivi. Eh? Sema amen. Bai Kisima tukipata unapiga selfie na Karura Forest iko hapa na tutakuona kando wewe. Wewe. Usiyachochee mapenzi kama haijaona vema. Don't start. Because if you start, someone else will see and he will come for you. Ambia jirani yako usichochee mapenzi kabla ya wakati wake. And by the way, can I hear amen? In Kisima, do we have a virgin here? Can I see the hand of a virgin here? Whether you are a man or a lady, virgin. Wacha wenye wako shule, mimi nataka wale wamegonga 18 years kwenda juu. Have you ever tasted the fruit, the forbidden fruit? So it is like this as I finish.
I'm finishing now. If you are in Kisima, you came in Kisima, it is a fresh start. Amen? What you tasted outside, it was there. But when you came here, the Bible says, if you know the truth, the truth shall set you. We are telling you the truth, and we believe that this truth shall set you free. Because some of us, maybe we were born, haujui ulizaliwa aje, si ni kweli? Maybe your father, some of, we have incest, amen? People of the same family coming together. And you are here maybe, kuna wengine hapa, eh? Mama yako alitembea na ango. The first person in your life akuja apatikane kwamba ni mtu wa jamii. Amen? You break your virginity, wewe ndio umepatikana, kumbe cousin yako, shangazi. Do you know if you cannot come to baba umwelezee, that one it will make it. Utakuwa unaimba tu, lakini si mlisikia neno vile lisema hapa, kama hangechukua hatua. And you are just here quiet, na unajua tu niliharibu kitu, alafu baadaye unakuja unasema, Apostle niombee, Bishop sina mtoto, and you know very well this is the right time. Samaki mkunje kama angali. Kuna mtu amesaidika. Si unaona vile ulikuwa umenyamazia, unataka ifike 60 ndio ukunje, itavunjika. Praise the living God. And I have a lot, but it was at Indrota. Sasa mambo iko inakuja. Amen. Amen. Aya, 5 minutes for question, and the panel will have to answer here.
For that, in the interest of time, tafadhali, I will encourage us that we drop our questions here so that we can save time, sababu hatuna muda mwingi sana, sio? And also so that we can allow our speakers to impact in us. So I will quickly, the questions that we have here, the first one was, I will try to merge this so that zijibiwe zote pamoja. Kuna yule ambaye aliuliza ya kwamba, actually two people asked that if it is said that in Kisima tutafute watu amongst ourselves, but they are in relationship or they have people who are not people of, or who are not followers of Kisima, ifanywe namna gani pale? Alafu pia palikuwa na nyingine ambayo iliulizwa ya kwamba anaona they have seen a lady, I am assuming because the person who asked is a man, so ameona a lady na feelings zimemcatch, so lakini the rules are that you must wait, so atangojea mpaka lini na sheria za kanisa hizi? So maybe you could answer those ones first. Microphone ndio ile. Microphone ndio ile.
God. First of all, nataka kuchumulisha chumulisha tu haraka, si ndio? Ati tumetaka sheria zimekuwa kali za church, si ni kweli? Let me tell you, if you are really genuine enough, hakuna sheria kali kwa church. Just come with your partner. Kuna wengine wanasema hatutavumilia, hatutaweza harusi. Come to your pastor, talk, and then muone wazazi, both sides. Enda kuona kwa kijana, nataka huyu msichana. Msichana nataka kuolewa na huyu. When the two parents wana meet, already mambo imeisha, you come here, tunatengeneza chai ama maji, tunakuombea, wewe unaenda na bibi yako. When the parents wamemaliza, umejibiwa? Mtu amejibiwa hapo? Haya, hii ingine about the ya kwenda kutoa mtu nje. Let me tell you. Let me tell you. Sasa ndio yani unasikianga mchezaji wa kulipwa hataki kuchezea nchi yake tumuone, anaenda kuli. Sasa what are you trying to hide? If that person is genuine for this all time, bring him early, as early as possible. Wewe leta huyo mtu tumuone, na kama kweli ako genuine anakupenda, atakuja mpaka hapa. And let me tell you, kama kijana ako nje na anakupenda, ama kuna msichana ako nje na anakupenda, mtoto wa Kisima, let me tell you, asipokuja hapa, huyo mtu huyo ni mwizi. Na tukikupata naye, hiyo ni hatia, tutakuweka nje ya kanisa.
Leta huyo mtu umwambie baba ndio huyu. Waambie wazazi wako ndio huyu. Hata kama ni kiwete, leta nyumbani. Finally ni kama uolewe na mtu. Sasa sio church. Mmekutana na kijana hapa Nairobi, wewe umetoka Mumias, yeye ametoka Taita. Mmeoana. Sikia. Wakati wa kuachana. Amen. Mtaachania wapi? Mahali mlipata? Juzi kuna wengine walikutana Country Pass. Wamezaa watoto wangapi? Watatu. Walipokosana walirudi mpaka Country Pass, huyu akasema enda hivyo, mimi naenda hivyo. Kuna wengine?
Okay, and then there was another question. Kulikuwa na swali lingine.
Hiyo natupa kwa kesa ama wenyewe.
And the leaders here, you are free to assist. So any person can answer. So the other question here is, kuna swali imeulizwa hapa ya kwamba tumeambiwa ya kwamba tulete our friends to church, but then parents judge. So parents, if we are transparent enough to bring them to church or to present them to you as a church, why do you judge them? I think that is the question that was being brought up.
Bwana asifiwe. Anytime you find somebody to marry, the two of you are subject to some governing authority. God and your parents. So if you find a girl, or in this case the girl has found a boy, after you have agreed, after you have consented to the fact that you want to get married, you have to inform. You have to get advice from those who have been bringing you up. It's just good manners. And the way Apostle has put it, our first parents, the ones who can actually tell whether our marriage will work or not, are not our biological parents. They are the spiritual parents. Because ukipata mtu ambaye anakuonea your future ni mzuri kuliko mtu ambaye anakuonea your present only. Because sometimes the present can lie. Because the present is the looks I have, the looks she had when I was marrying her. But there are other things which are hidden. There are things which don't play out when you are meeting. The things that play out when you are meeting ni the flesh, the beauty, the masomo, you are in university, yeah. Lakini mkizaa katoto ka kwanza tu, then now damu ya ukoo begins to play out. Si ndio? So it's always good to refer to our spiritual parents for advice. And the advice that our spiritual parents can give should be prophetic and ile ya kucancel, because prophetic mtu atakuonea mbele. Unaona vile Apostle anasema walikutana Machakos na baadaye wakarudi huko, you see? So kama wangekuja mapema, that would have been mitigated. I don't know if I've helped somebody. Number two, there was this other question ambayo mtu aliuliza. Oh, so, okay. Then there's this other part. Wazazi have a role because they have invested in you. A parent can see things that you cannot see. Because if, for example, Joshua is getting married or the other lady were, Bishop, Apostle and Mom can tell you, the way this girl is behaving, she's too hyper. Haraka yake hii, haraka yake hii si mke wa kutulia, akuna panganga mingi. Or they can even advise you and say, she's too quiet for life. Ni nini ambacho ameficha? And the reason why they would tell you that is because they want you to work on your relationship as they help you. You can help your daughter, your son, to make his or her relationship with a boyfriend or girlfriend to be better. A biological parent can do that as much as a spiritual parent can do that. So it is true that sometimes parents can become very hard on their children because they are a bit syndromized on tribe, syndromized on maybe education or church. But in most cases, if you have a difficult parent, Please befriend him or her until he or she consents your choice. Khola busale, fanya urafiki na baba yako na mama yako. Si ndio? Before my father died, he had told me not to marry from certain tribes. Until one day I sat with him and I said, "Papa, sina sikile no Kenya ngambe from such a tribe." Then he said he quarreled somebody in the past. Ndio nikamwambia, that was your own battle. It cannot work on me. Me, if God directs me to get a woman from there, please allow your mouth to bless me when I, and he did that. So sometimes it's how you play the game. You can actually reduce the sugar ya baba yako na mama yako. Kuna mwingine aliuliza, is it a must that you be in relationship? Sijui kama uliandika hiyo.
Yes. And if they don't want, why should they be forced?
Every human being born under the sun must have feelings for an opposite sex. You have to have those feelings. If they are not there, then there must be some abnormality. Just listen. Just listen. Now, it may be a demonic in abnormality, or it could be maybe in your family you have a line of weakness in the area of relationship. Kuna kuanga na jamii kama hizo. I have seen men who have been brought women. Ibaliyo? Hawezi tongoza, hana feelings. Kuna mmoja ambaye alikuwa ananipigia simu mpaka my wife got tired of him. Ukimuuliza uwanga inasimama, ati hapana. Hata ukienda haja ndogo ati hapana. Why? Ati iliharibika when I lost my mother and my father. You know, he mourned wakati baba yake na baba yake walikufa, alihuzunika sana mpaka all systems including sexual systems zika collapse. Please don't go there. Waacha vitu zingine zikufe, lakini huko hapa na pale wa. So for the benefit of everybody, if I don't answer well, Bishop will help me. You have to have feelings for a man or for a woman. Because God created male and female. And when he first made the first marriage, he said it is good. I think I should stop there. Somebody else will answer the other one.
Okay. Maybe just before we move on to the next topic, there is one question that hasn't been answered on LGBTQ. And a question was asked that these people, sometimes maybe they are rejected in church. So what is the role of the church if this person was born like that? I don't know, the leaders maybe to answer. Anyone willing to answer?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Kuna mambo ambayo mengine yakikataliwa yamekataliwa. Bwana asifiwe. Maana yeye ni wa kike lakini yuko na maumbile ya kiume. Kutembea ni mwanaume. Kifua ni mwanaume. Hata kususu pia anataka afanye kama mwanaume. Sasa huyo unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo, we are not here for fun. Tuko hapa kuelekeza kile kitu ambacho kitatusaidia. Because you don't remain today, but you have to face tomorrow. So your good tomorrow begins today. Kwa hivyo kuna watu ambao hata urekebishe, hata utetee, hana workshop. Ako tu hivyo vile ambavyo alivyo. Okay, nje amekataliwa. Sawa sawa. Na akicha ndani pia kuna nafsi fulani. Hata kabla uchukiwe tayari umejichukiwa. Umejichukia we mwenyewe. Kwa hivyo sisi wa nje, kuna pahali ambapo naona kama kanisa Kuna vitu zingine you just advise for the sake of kukataa kulaumiwa, lakini hata unakuta ya kwamba hapa Bwana asifiwe sana. Kwa mfano hawa watu wako Salgaa wengi sana, na mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini niseme tu siwapendi, niseme tu ukweli siwape, eh? Hawajakuja kwangu, lakini sipendi kukutana nao, eh? Unakuta mwanaume yuko na nini, mwanamke yuko na nini, na mandevu. Sasa anakaa shetani. Sasa huyu nitaoa nipeleke, maana unapokutana kuna kitu inaitwa cross breeding. Wakati unachukua huyo, ni kweli kwamba hatuwadharau, lakini kama kanisa, hiyo swali apostle inakanganya mahali, lakini kwa kweli mimi mwenyewe mimi siwapendi. Kwa hivyo kwangu sioni vile nitawatetea.
Aje nisaidie kujibu hiyo. Haya, Bwana asifiwe. Vijana muko? Nisikia mtu akisema vijana. Ah. Okay. Wacha nikuje hapa kwa role ya church. Number one, relationship iko na stages. Huwezi kuwa ni student at the same time uko kwa relationship. Hiyo ni wrong. Tuko pamoja? Your parent ana struggle kutafuta school fees usome na wewe unang'ang'ana ka boyfriend. That is total wrong. Na kama kijana ambao uko kanisani umepotea barabara ya salvation. Kama ni education, concentrate, maliza. Hawa vijana hakuna mahali wanaenda, na hawa wasichana hakuna mahali wanaenda. Confirm kwa neighbor kwanza, mwambie there's no way unaenda, uko hapa duniani. Pambana na masomo yako kabisa, umalize mpaka mahali penye unafika. Alafu ile stage yenye umefika unaambia baba, nikijiangalia maumbile na vile nimefika, nimetoshea kuwa a wife ya mtu. Sasa naweza ingia kwa relationship yenye itawalead to marriage. So now saa hivi uko young, uko kwa relationship na ka boyfriend ama girlfriend, mnapelekana wapi? Ambie mwenzako hiyo namba 1, hiyo ni dhambi kubwa before God. Namba stage ya pili, relationship. Tuko pamoja? Na friendship. Acha nijumlishe ndio nijibu hiyo swali ya role of the church about LGBTQ. So kila ambao unafaa uunderstand kile unataka kufanya, kila mtu lazima akuwe na goals and plans kila ambapo unataka kuachieve in life. Na kama hauna any plan, hauna any goals kama kijana, then you are so useless in this world. Number two, wewe ni wasted material katika hii dunia, even in the church. Because hata church inataka itegemee vijana ambao wako na vision. Bible inasema the last days vijana wanafaa kuwa na vision na wazee wakuwa na nini? Na dream. Ukipata umeoa na you are still young, inamaanisha ulitoka kwa vision ukawa mtu wa ndoto. So ulidream kama umeoleka, kama ukaoa, ulipoamka ukatafuta partner. Huku mkinyamaza ni kama shida iko pande hii. Unajua it's very dangerous wakati Bible inasema vijana wako na vision na vijana wanakuwa opposite, wanakuwa kwa dream. Na ndio naona mnaoa mkiwa young. Mama amekutuma kwa duka, wewe umeenda na boyfriend. Umesahau mahali ulitumwa kwa sababu ulitoka kwa vision kama mtu wa a dream. Young people lazima mkuwe na vision. Vision ndiye itakaye kusaidia utapotea barabara. Now, the role ya church na msimamo ya church about hii mambo yenye inaendelea. Number one, sisi kama Kisima Ministry Church Center, wanaume kuoana sisi no. Tena in capital letters no.
Na in case wakuje Kisima Ministry, mnisikie vizuri, tutawafungia kwa one room for 9 months. Wakituletea mtoto, tutalegalize their marriage. Na pia ladies wapatikane, pia tuwafungie the same room 9 months. Watuletee nini? Wasipotuletea hata wanafaa tu wawawe, because hiyo ni mbaya. Haya, part 3. Huyu mtu ambaye amesaliwa, ujue hakujiumba mwenyewe. Hiyo sehemu unaona kama lady amepatikana ako na ndevu, hakujiwekelea. Wale watu wanajiwekelea ni wale mnawekanga, sijui pastor siku hizi wanaenda wanadunga hii mashindano tu ndiye kuwe kubwa. So huwa wanajaribu kuuliza wakati mnaenda ladies muongezwe, mnaitwa nini? Nyashi. So uko na question, hata pia nasi tuko na question tuwaulize. Unataka kuongezea nani? That's the first question. Hii ni ladies, muwa mnaongezea nani? Who told you ya kwamba men watapenda nyashi yako alafu sijui kuwe na nyashi? When time comes, mwanaume yote ambaye alipenda kwa sababu ulikuwa na nyashi, wacha nikwambie, huyo sio husband. Na hiyo marriage hakuna mahali itaenda. Sababu wakati mtelele itafika mahali ataanza kuona nao sura mbili, huku juu sura ni tofauti, huku chini sura ni tofauti. So mtu ambaye amekuja mapua, maybe kifua ni mwanamke, alafu miguu ni mwanaume. Na sisi hatujapata kanisani, Mungu ametusaidia tukamkataa. Achakuja. But kama amekuja ni maumbile ya Mungu, tutampokea. Because the Bible inasema ya kwamba love covers over a multitude of sin. So kama ni Mungu alimuumba hivyo, si yeye alijiweka, tunamuaccept vile ako, because hata sisi pia Yesu alituaccept vile tuko. Are we together? Na huwezi mtenga because wewe unakaa mwanamke kaa huko, unakaa mwanaume kaa huko. Ni mtu alijipata amezaliwa hivyo. Sasa hatufai kumtenga. So the role ya church ni kupokea mtu vile ako.
Hey, thank you very much. Kwa hivyo pale tumeridhika, sio? Pale tumeridhika. I just want to close that session with a question here. Kuna swali moja hapa ilitumwa. Does it mean that when in a relationship and nothing has been done, yet we have not told our spiritual father, but we are waiting for everything to be accomplished, then tujitambulishe mbele? Is this bad? Yaani kwa kifupi anasema ya kwamba ni kama wako kwenye relationship lakini hawajafanya kitu chochote. Wanangojea mambo yafanyike nini ya waendelee na mipango alafu ndio wakuje wajitambulishe. Je, hii ni mbaya?
Bwana Yesu asifiwe. Ayuzi, Bwana Yesu asifiwe. Bishop, Apostle na wengine, tuna furaha. Mimi nataka kusema hivi. Once uko na spiritual father yako na umekutana na dada na umemuona ukampenda, dada mzuri, kwanza uliza huyo msichana ama dada, are you a Christian? Akisha kujibu namna hivyo, immediately wacha kuzubaa. Kwani unakaa hiyo muda wote ukifanya nini na uko na spiritual father yako? Muulize spiritual father, nimekuta dada na ninataka nimlete. Ndio sasa yeye atakupea okay, kwa sababu uko kwa mikono yake. Unaweza kukutana na mwingine vile nilikutana na mwingine hapa Kencom, ushangae mambo inaenda aje. So you have to be very careful. So mpaka ungoje ripoti na uone Mungu atakufanyia nini. So, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati mbaya sana. So mpaka mupate ripoti tena.
Ujue ni familia gani huyu dada anatoka, vile mchungaji alisema. Nafikiri mmeridhika na mimi sinanga mengi, na kwanga tu na neno moja.
Haya. Sababu tunajua ile question ambayo mko nazo. Hataki tuwapatie nje ya Bible. Sisi maana sisi politicians tunawaambia kulingana na principles za Mungu and na plan ya Mungu.
Exactly.
Kuna kitu inaitwa foundation. Anything ambayo unaifanya, because hii nyumba ukiona imesimama hivi inaonekana foundation yake ilikuwa tofauti, ndiye imebeba hii ghorofa. Haya, ukiangalia huko nje utaona ingine mabati. So hebu niwaulize, hiyo foundation ya mabati na hii foundation hii mawe, are they the same?
No.
Can it last?
This one.
Ya mabati ama this one?
Stone.
Why?
Foundation.
Good. Ukiona uko katika relationship alafu unasema ninangojea ndio naenda kuambia my spiritual father, already itakuwa ni too late. Inafaa umulete mapema ndio macho ya kiroho imuone mapema. Because hata chai huwezi weka kwa thermos ndio unachichunga, unachichunga kwanza ndio unaweka kwa thermos. Am I right? So unapeleka kwanza kichuchungu ya baba yako ifanye kazi, imwangalie, mwambie my son, my daughter, this is wrong. Huyu kuna mahali mnaenda nimwangalia huyu hapana. Mimi nimeambia wengi, wengine niliwaambia watatu hivi, nikamwambia huyu hakuna mahali mnaenda, na huyu si bibi yako, na huyu si bwana yako, achana hawa. Hawakunisikia. Walienda wakabebana, wakaenda wakaoana huko. Unajua waliwachana wakiwa na watoto wangapi? Mpaka wa leo. Sababu usiposikia, hata Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu hufanya nini?
Cool.
Kuongezea vipofu wawili wakiongozana wataingia.
Bwana asifiwe. Kuna swali ambalo kijana alikuwa ameuliza. Handling heartbreak is not easy. Kwa sababu ni kama umekufa without going through a burial ceremony. Mnanisikiza? Katika Biblia mlango wa 38, there is a story that is very ugly kuhusu mtu ambaye anaitwa Juda. Kijana yake alikufa, alafu wakati huo desturi ilikuwa ni kwamba mtu akifa, then the other boy in the family atachukua yule mwanamke ile kurithi so that aendeleze ile jamii. Lakini mzee akafika mahali akaona hapana, my son is too young and this woman is so 8 years and 25 years, there's no way unaweza kuwa ukamuoe huyu. So when the boy was finally grown to the age of being a man, the other woman was still eyeing him because of the promise of Judah, the father-in-law. But finally Judah akaplay card ile ya I can't allow. But ilifika mahali ambapo huyu mama alikasirika sana, akajifanya prostitute, you understand the story. Then akaenda akafanya na yeye mapenzi. Then the woman conceived na baba mkwe. When somebody is hurt through a relationship, sometimes anaweza kurevenge in a very bad way. So for you to heal from a bad relationship ambayo ilipita, you really have to consider the love of God over your life. That's where it begins. For God so loved the world that, because it is not a must that you marry him or you marry her. In any case, there are other women like her and there are other men like him. Apostle just taught, I mean, the evangelist, he quoted a scripture in Isaiah where God is saying, forget the former things. So it's a Christian virtue, is a fruit of the Holy Spirit for you to forget the pains, the losses that you have gone through, so that your future can now be guaranteed. Now, sir, if you don't forget and forgo, God will not bring the new person.
And remember, God is a God of substitutes. Kwa nini uwe na jino limeng'oka, then somebody prays for you and there's a new tooth? It's because God is a God of resurrection. He's a God of he can substitute. No, never when you become too judgmental, you become too hard, you want to kill. Just behave like Joseph. Joseph alipoona Mary ako na mimba, alisema, "I will not make her a public spectacle. Nitamwacha polepole bila kumwandika kwa gazeti, bila kuandika kwa Facebook." Lakini wewe akikuacha unaanza kumweka kiomanga. That's bad. That is bad. Don't scandalize somebody you have shared life with. Ni mzima. Young people, respect the life of other people, even if your own relationship has not worked. Don't hurt. Don't scandalize, because you never know. Don't be too personal. When you went to this girl ukamuuliza urafiki, she gave in as a human being. She never gave in as an angel or as God. Isn't it? Our sister reminded us that yeye ndiye alikuwa anawa boot. So can you imagine? Yeye ameshatubu na wale, so they have to let go. Nebusofwa. So to help you quickly, please, the only thing that can heal you is your own disposition of the heart. How you position your heart with regard to the love of God will help you to heal. Nebusa, if you base on humans, you base on experience, how much money I spend, you cannot heal. So you just have to reduce your heart. You uichonge kabisa, uilete kwa Mungu, because it's only the love of God that can overlook sins. That one. Then about LGBTQ, nitaka tu kuongezea. Ukiona mwanamume ambaye ako na feelings na ako na inclination ama wanaitanga disposition ya mwanamke, don't you think that's still the devil? Where are you leaving the devil? It is the devil challenging God. In Genesis chapter 6, there is a story that says the sons of God slept with Nani anaotanga ndoto akiwa analala na mwanamke au mwanamume kwa ndoto, and you wake up, there's no man? All that is the work of the devil. The spirit man and the spirit woman are as a result of all this mischief from the devil. Hakuna mwanamume ambaye atakwambia yeye ni mwanamke na yeye hana receiver. Eh? Wewe kama hauna receiver na kama hauna matiti, toka hapo, you are not a woman. Ambia mwili wako, respond to the creation of God, the order of God. That's why Bishop is here. Apostle, we pray that that spirit goes away. You unaotanga sex in the night. Sasa yeye afadhali amesema, wengine mmenyamaza, but najua mapenzi mnakuanga nayo. And anytime unakuwa na spirit husband ama spirit woman, you can never succeed. Mpaka itoke, because that spirit inakuanga tuna one good or bad thing, very jealous. Kama unalalanga tu na kasichana au mwanamume anatokea anakulala, you wake up in the morning, you have no feelings for your husband, you can never succeed if it's not removed. Amen.
Okay, I think we are progressing well. We are progressing well, right? So I think the topic of relationship is quite long, and I think tutaendelea as we continue having more and more forums, tutaendelea kujadiliana, sio? But at least for what you have received today, I would request that we move on to the next topic, which is social media and Christianity. Hallelujah. And in that regard, I'd like to welcome Pastor Wekesa. Please come and speak to us about that.
Amen. Asante sana.
We'll try and keep time, about 30 minutes, and then,
Sasa platform yangu hii ni kuja hapa nyuma.
oh, you can use here. Yeah.
Okay.
You can use here.
Bwana asifiwe.
Amen.
Muda ni mchache, and so I want to be very brief.
Social media and Christianity. Otherwise, Bishop, Apostle, Pastor Dorcas, wachungaji wengine, Mungu awabariki na awatendee mema. Amen. Social media ni platform ambayo imeharibu watu wengi. Social media imeharibu vijana wengi. Social media imesaidia pia wengi, and up to now with the, like about 10 years ama 20 years bado watu hawaelewi what social media is. When we talk about social media, what are we referring to? Social media refers to websites and applications ambazo watu wanatumia ku create content, kushare vitu, networking and all that. I know that is a very difficult definition, but in short, social media ni eneo ambao the whole world like becomes a small village. Social media is like when a whole region like Western County becomes a small room. For example now, as I speak now, vile tumekaa hivi, the social media team ya Kisima Embakasi, they could be showing us live. So that yule mtu ambaye ako kwa Facebook page ambayo tutaita app, ambaye ni rafiki wa Kisima Embakasi atatuona. So what does that mean? That social media is a platform where a large area is condensed into a small area so that people can actually see what you are creating, they can see what you have, they can hear what you are saying from a gadget called a phone, ama laptop, na wakati mwingine inaitwa online. Sasa social media haijaharibu tu wanaume wachanga, haijaharibu tu wanawake wachanga, imeharibu hata wazee wakubwa miaka yetu hivi. Social media ni vitu kama Facebook, hizo sasa zinaitwa applications ama app. Utapata ingine inaitwa Twitter, ingine inaitwa, ingine Skype, ingine TikTok, Ingine YouTube, ingine Imo. Sasa hizo ndio apps. Sasa kuna wale wako kwa wanapenda app ya YouTube, kuna wale ambao wanapenda Facebook, but the most used is Facebook. Hiyo ndio watu wako wengi. There are a few things ambazo nimeobserve that I want to share with you. Niko na dakika ngapi by the way? Ngoja nijitime nione. Mnipatie dakika 30. Social media is under media. Media is a way of giving of communicating. Ukiona radio inatangaza, that is media. Ukiona TV inatangaza, that is media. Now, church inakuanga ya kwanza kupinga any invention, any technology that comes to it. As Christians, we need to embrace, learn, we need to know ya kwamba media ni nzuri kwetu. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupinga nini? Guitar in the church because ilikuwa inatoka huko nje. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kupinga microphone kwa sababu tulifikiria itatuletea kansa. The church is always the first to oppose anything that is new, kitu ambacho kinaweza kuwasaidia. So as a church of young people, you need to up your game. You need to style up so that ukipelekwa kwa shule, look for an opportunity of wanting to know technology. Amen? Technology. Sasa nyinyi ndio kanisa la kesho. Church has always fought any new invention. That's an observation I've made. Number two, I've also discovered ya kwamba any invention that comes kwa dunia hii inakuanga inavumbuliwa na watu wa dunia na ambao si wa Kristo. So wakishavumbua hivyo, wakileta kwetu, huwa wame Kulia, wamekulia, wametengeneza pesa, wameendelea. Sisi tunaletewa mabaki. Can you imagine of any church in Kenya ambayo iko na TV station, iko na radio station, iko na printing press, yani media imejaa huko. Wako wapi sahi? Wako na mashamba mengi, wako na properties nyingi. Any church that wants to go far, any Christian that wants to go far, you must embrace technology. Amen. You have to embrace. And technology is social media. Don't run away from social media. If you have a product or you have a service and you want to serve many people, Bishop na kipawa chake, Apostle, all of us, you have your own gift. Maybe you are a singer, maybe you are a pianist, maybe you are a guitarist. If you want your product to be known, and yet wewe hautaki social media, you will never go anywhere. Those are observations that I have made. Nimeona, nimeangalia, nikaona, yes, about social media and the church, these are the things that we need to know. So that tukiwa as a ministry ya Kisima, we need to have a working social media au media department ambayo itafanya sisi tujulikane uko nje in our products, and our product is the gospel, but the gospel comes with the gifts God has given to us. Ni kweli? Nani anawatchingi bishop akihubiri? Kuna wengine ambao walianza kumwatch, kumjua after he went to social media. I watch Apostle Masinde's program every day with my wife. Every day. Why? We also want to like, na share. Because that is the only way anaweza kufanya evangelism. Watu wenye karibu hapa, friends, friends ndio wanga wanafanya nini? Wanaingia pale. So, ladies and gentlemen, nyinyi vijana, media ni nzuri. Najua wazazi sahii wanajiuliza tu, huyu mtu, does he know what media has done to my son or my daughter? Wacha kwanza hiyo ikae. But we have to tell you the good side of a thing. So, media is good. Bwana asifiwe sana. Media is good. Kuanzia zamani, Mungu huwa anataka ulimwengu uwe kitu kidogo. God wants to communicate to us like he is here and you are here. Mungu hataki akiongea na wewe ama ukimuongelesha aonekane ako mbali. So in my thinking, the reason why God allowed watu wa dunia kuvumbua kitu kama YouTube, kama Messenger, kama Imo, is so that we can appreciate the fact that the way God is not far from us, the way God wants the whole village to be united through media. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tutumie media hiyo kujua kwamba yeye hayuko mbali. Mungu ameleta media ndiye ujue kama sisi tunaweza kuwa watu 1000 hatujuani, yule ako Yugoslavia, mwingine Uganda, mwingine, lakini through this we can meet. Mungu anataka mjue ya kwamba you can also be united under him even when you are in different places. Bwana asifiwe sana. Social media ni kitu ambacho ni kizuri. Wacha niende mbio mbio. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba, acha nirukaruke niende huko mbele, kwa maana Mungu ana support media kwa sababu yeye anapenda kucommunicate na watu. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. But when you look at the Bible, utaona ya kwamba there are things that God has put in his word ambazo zinatuonyesha kwamba God wants us to know him. He wants us to have communication, to know his heart. In the Old Testament, the Ten Commandments were like media. Amen. In the Old Testament, prophets were like media because they would come and tell people, Mungu anasema hivi. When you want to speak to somebody in Algeria or America, unaandika tu kwa Messenger pale na inaenda. Unaandika tu kwa YouTube inaenda. God wants us to know that media is his idea. Na media inaweza kukusanya watu wengi sana. Just this media. Wabaya na wazuri wanakutanika hapo mahali pamoja. Mungu aliachilia manabii, akaachilia amri 10, akaachilia vitu kama gifts of the Holy Spirit, because God wants us to hear him. He wants us to know him. Bwana asifiwe sana. He wants us to hear him and know him. Hiyo nimeisema in passing, let me go huko mbele. Kwa hivyo mtu ambaye ako na simu ya touch, lakini yeye inakuanga tu ni kutusi watu, ni kupiga picha yake pale kuonyesha vile ambavyo amenona ama style ya nywele, you are wasting. Amen. You are wasting. God wants us as a church to embrace media because through media, God speaks. God wants us to speak the word, to preach the word, to teach the word, to show the product that he has given to us. If you are a prophet, please showcase it through social media. God has given you a platform. If you have a problem, please look for somebody, a man of God or a woman of God, through media. Nimewahi kuona manabii wengi, wachungaji wengi ambao they are genuine. Ninajua media pia ni mbaya, lakini kuna watu ambao they are genuine there. Bwana asifiwe sana. So whether godly or satanic, all gifts, all talents and ideas flourish or die on media. You have to embrace media. Sasa nataka nifundishe kidogo how you behave ukiwa kwa media, kwa sababu watu wengi wamecrash wakiwa kwa media. Nani ambaye amewahi kuhuzunika akiwa ameandika message kwa Facebook kama mimi? Kuna siku ambayo niliandika message kwa Facebook na iliniletea shida nyingi sana. Niliandika pale nikasema, ask me any question. Ask me. Can you imagine? Can you guess some of the questions niliulizwa? Are you married? Eh? Sasa afadhali huyu aliniuliza are you married? Kuna wale ambao waliniuliza maswali ambayo I cannot even tell you. So how do we behave on social media? Kwa maana watu wengi, they are not on Facebook, they are not on YouTube, they are not anywhere. My wife is not on any of those applications. My wife is not on YouTube, not on Facebook, never, hajawahi ingia. Why? Because aliona watu wakicrash. Aliona wanaume wakicrash, wanaume wakicrash because of a post on Facebook. And it's very easy for you to backslide because of what people say about you on Facebook. It's very easy for you to get strange spirits kupitia kwa Facebook ama social media. So for Bishop to bring such a topic, social media and the church and you the youth, it means God wants us to have controlled usage of these gadgets. So number one, don't post something that badly exposes your weakness or gives your enemy an upper hand. Ukitaka kusurvive kwa Facebook, don't post a weak point of your life. Mimi niliposema ask me any question, ile maswali niliulizwa, I have never gone to Facebook and wrote something that subjected me to the mercy of the people. Sijawahi. Because tangu niulize na wakaniuliza, are you married? That day I had like 70 women ambao walikuwa wananitaka.
Ninasema go to my profile, wanasema no, we don't trust. Go to my, so that one was defiling me. Yeye amekaa tu hata hajui kile kinaendelea. Bali kwa bambo yana ikasi ile hajui. Natongozwa tu. Ukitaka kusurvive. And some of them, they are actually looking for a man to marry them. Amen. But sasa my question will prompt spirits ndani mwao ambazo sio mzuri. Mzee usilale. Amen. Number 2, don't post something controversial. Ukipost kitu controversial, utatusiwa, unaona kama sasa LGBT hiyo. Saa hii tukitoka hapa alafu uende pale uandike LGBT, you are stupid. Bas. Sasa utachokorwa in fact. Bwana asifiwe sana. Don't post yourself going to the airport huko ndio kufanya kazi Dubai. Si ni kweli? Don't, because you are exposing your fortunes to people ambao Mungu amekujibia maombi umewaacha, now you are informing them. Ndio uko na mimba and you are a celebrity, umekuwa ukienda through dryness, barrenness, sasa Mungu amekupatia mimba and you are here beating the photo and you are putting it on Facebook. Sasa mchawi anasema yes, we got her. We will flash it in the spirit. Never. Don't expose your things on social media. Maybe you have divorced your wife. You have separated from somebody. Then you go there now to throw all your... Now you tell somebody, sasa unapiga pale, hata mti ukikatwa utamea tena. Amen. Na yule ambaye umemwacha haujamtoa kwa page yako. You have not unfollowed him or her, you have not unfriended him or her, so he is still there. The way he will come up to vent back at you, you will not like it. Sasa because you don't want to heal quickly, you are still mourning, you will continue that spirit for a very long time. Facebook can kill you. Facebook hiyo. Na uonangi watu, you don't know the people here. Niko na 5,000 followers, wewe uko na 5,000, do you know them? Huwajui, lakini that anonymous person anaweza kufanya wewe ukataka kujiua. We rouse up. You don't battle, you don't fight back on Facebook. You have to keep your posts very positive. Actually, the thing is, keep your posts positive. Otherwise, if you try, because yule rafiki yako, he or she knows your language. Ukisema kitu fulani, he is able to interpret it in line with your failed relationship. Number 2, don't be quick to commit to any questionable system of faith ama secret codes that promise power, they promise wealth, they promise money, and yet you don't invest. Yani mtu anakuambia, oh, nakumbuka msichana wetu kanisani, I prayed for a lady, fanyia deliverance, bas mapepo nini uchawi bas. The following week toa ushuhuda, mwanamume kutoka Bangladesh, mwingine kutoka sijui wapi, mwambie umenyeshewa na nyota sasa kabisa, hiyo deliverance imefungua mlango. Akasema eh. Then my wife akamuuliza, oh, na hao watu ambao wanakutaka ni faith yao nini? Akasema Muislamu. Pia wachana nao. That is not God. Hii njia imefagiliwa, lakini shetani ametangulia kuleta what looks like a blessing. Don't run thinking it's a testimony. Hata miracle nayo ipalilie kwanza. Hata miracles pia usafishwa. Blessings pia usafishwa. Usipate tu blessing alafu hauipanguzi. Hata blessings zinakuanga pia na vumbi. Kwa hivyo ukitaka kusurvive kwa Facebook, niko namaliza, siendi sana. Please don't compromise your faith for anything.
Don't compromise your faith for money or for a man or for a woman. Kuna Illuminati, kuna Freemasonry ambao wako pale, watu ambao wana promise vitu vikubwa kwa social media and yet they don't involve you. Wachana nao. Usikufe na mwanamume ambaye ako Philippines. Ni wanaume wako hapo. Kuna mwingine ambaye nilimwambia huko unaandika unasema ya kwamba you are recruiting watu ambao wako na shida. Nikamwambia just come out of your house. Go out there. All those people who are passing, they have got problems. You don't have to go very far ndio upate watu wa shida. Ati I'm looking for people to recruit wapate kazi. Nikamwambia you don't have to. Just come out of your house with that money, with that company. Go in the nearest neighborhood, utawapata. Hata you cannot even shout 3 times. Useme tu kazi na uweke hivi kibango, they will appear. So when somebody promises you, and you remember, mimi nimewahi kupoteza 10,000 through my daughter because of these things. 10,000 natibia mimi, it went through my daughter. Kwa sababu gani? Hii. Amepata mtu kwa Facebook akamwambia kuna gold na elfu ngapi? Sijui $2,000 zimetoka wapi zimekuja. A scam. Akasema hiyo mzigo imefika Mombasa. Kumzigo kule Mombasa. Sasa kutoa Mombasa kuleta Jomo Kenyatta, kufika Jomo Kenyatta finally ilikuwa inafika 30,000. Hey. Facebook, very good. We have got examples. Na kuambia wale watu wanakuanga wajanja, they can lie you mpaka ukaenda ukauza shamba nyumbani ama ukauza TV kwa nyumba, when it is all vanity. Na mjuani. Na ni watu wa Kamiti. In fact we called with my wife. Tukapiga picha namna hii. Wanakuweka hapo mzungu. Ambia talk to him. Yeah, bring 10,000, your daughter will be getting these things. Alikuwa kwa corridor. Tukamuona hivi. Wakati tulimuona msichana akasema, you see? Sasa it comes to our daughter, the other girl's question ya kwamba nimeleta bwana yangu ndio huyu, mnamkataa kwa nini? There are others who can come. Wengine watakuja. In fact, wazazi wacha, sasa wazazi hawako hapa. Wacha niwaambie, it is even more dangerous wakati msichana anakuletea kijana aseme this is the boy who wants to marry me. Because that introduction alone gives them license to sleep and bring a child ambayo nyinyi mtalea. I have seen it. Si umenionyesha baba yako ndio, mama yako ndio, si wamenijua? Mom na dad, mimi nitakuja kuoa msichana wenu. I'm not lying. Kwa hivyo mkituona msiwe na wasiwasi. Mkituona msiwe na wasiwasi. She is safe even when she's pregnant. She is safe because you know. Kwa hivyo kuambia wazazi is not enough. Take care of yourself. Not by protecting yourself when you are, don't do protection. Protect the heart. Don't protect the organs. Protect. Si ni kweli? Hawa siku hizi ni wajanja. 5 minutes. Bas, haya sasa hata siwezi maliza introduction ndio maana hii wakati wetu ulienda mingi. Haya, muulize maswali sasa. Lakini nilikuwa nawapatia njia ambayo hamtakufa kwa internet. Haya, muulize maswali basi kama kuna maswali. Basi uulize maswali.
Ehe, pale tumesoma sasa uzuri na ubaya wa social media.
Thank you.
Anyone with a question, social media, uzuri wake ni kwamba tunaweza tuka watch movies, we can go for crusades.
Asante. Thank you.
Hizi vipasa za sauti zinafanya tunasikia message vizuri, sio? Na ubaya wake ni kwamba you can even kill yourself because someone has said, unakumbuka hiyo story? Ati sijui go like this, go to the next step, the next step, eventually kill yourself, sio? So we have the good and the bad of social media.
Media.
Up to that point, anyone with a question or a comment? Yes.
There are many groups on Facebook, many groups on YouTube, many groups Na utapata watu wa aina nyingi on those groups, including pastors, prophets, all of us. Kuna watu wanaenda kwa group fulani to help. Like for example, you could be a pastor, you could be a prophet, you could be an evangelist, you could be a counselor. You are actually married. But you go to a group ya singles, ama divorced, ama separated, to offer help. Because sometimes you go there and somebody is saying, today, if somebody does not speak to me, I'll commit suicide. So sometimes the pastor who liked you or the prophet who liked you, he may be a joker or he may be serious. It depends with many factors. Bwana asifiwe sana. But I think it is dangerous to go to a group which does not suit your status. That's what she's bringing out.
Unaweza sema, unajua ukilike kama hujaniambia kitu ni different, lakini ukilike then you tell me something.
Okay, yeah. Yeah. Yeah, so hapo sasa we can now say that according to her, we can't verify, amen? But according to her, I think the pastor was serious. Whoever pastor it is, he was serious. But I think you dealt with it. You dealt with him. You had to quit. Okay. So you see now, yeye, she found a controversial post. So what did she do? She had to quit. Amen. She had to quit so that the pastor can be safe and she can also be safe. Another thing that I caught, swali lingine, yes, lingine.
Pastor kidogo, Pastor Kenneth.
Yes.
Before pastor quit, nani alikuwa number one kulike hiyo post?
Pastor was the one unajua sasa yeye ako kwa ukinini hiyo app inakuja kama we ni chali, inakuja side ya chali, unajiandikisha. Sasa on my side machali ndio watakuwa wanakuja.
Okay.
On the other side madem ndio watakuwa wanakuja. So yeye alinilike.
Okay. Sawa. Sasa we can say the pastor lusted after you. Amen. Order kidogo. The pastor sinned by lusting after you. And if the pastor went and repented, well and good. If he did not, that is bad for him. Amen. Then another one.
The other question is, is dating on social media okay for a Christian?
Aya, mambo ya dating. Zamani kulikuwanga na kitu kinaitwa pen pal. Si ndio? Pen pal ilikuwa ya mtu ako Kenya, mwingine ako America. And kuna watu ambao wali benefit a lot, kwa maana wazungu ni wakarimu, wa Chinese ni wakarimu, Waganda ni wakarimu, wa Kenya tu ndio wakuangi wakarimu. So that is how Europeans were marrying Africans. That is how there was cross in the marriages, ndio? Sasa hiyo pen pal ndio siku hizi Messenger. Siku hizi ndio hiyo Messenger, ndio hiyo Facebook. Sasa dating sites, they only work in places where people are so mature. Lakini mahali ambapo kuna mmoja ni maskini na mwingine ni tajiri, such a dating site inakuwa prone to manipulation, kwa sababu mwanzo mwanzo ilikuwa nzuri, lakini wa Nigeria walipoingia na Wakenya ambao wako Kamiti walipoingia, anytime something useful is,
So mwanzo ilikuwa vizuri, pastor.
Watu walikuwa wanaoana. People would meet there, kwa maana kuna group ya singles who are Christians, kuna singles who are Muslims, singles who are Buddhists. We have a group, WhatsApp group na Facebook ya watu from Kitale, from, there are many. So kama mko pale, you exist as a unit, as a family. So you think you are all from the same place. Kumbe kuna mbwa mwitu nda. So when you become infiltrated by people who have got bad agenda, ndio sasa inaharibika. Otherwise, let me tell you, every social media platform ililetwa na mtu ambaye alikuwa very well meaning.
The moment something stops to be used, inaanza kuwa abused, it begins to lose its meaning. So there can be dating sites ambazo watu wanakutana, wanapendana and they get married. That one I have to tell you. There is that side of good side of social media. But most of them, as we speak now, they are full of liars. So tread carefully, in short. Another question?
Yes, the other question was for those who are using social media, like for content creation and to get to earn a living or something, is it bad?
Okay. Now, Bishop and Apostle will help me, even you, even my wife. Mimi, mambo ya computer sijui sana. It's my wife who helps me. She's the one who teaches me. And I'm sure you are the one also teaches. Because hawa ndio watu wamesoma. People. Hawa ndio watu wamesoma hii IT. Si hata kijana, si huyo ulikuja uka, hawa ndio watu wamesoma IT. Sisi tunasoka tu, we just swim in it. Hawa ndio wenyewe. Sasa a content creator. Nimesema hapa vitu viwili when I was explaining myself ya kwamba if you have got a product or a service ambayo iko na originality, ambayo inaweza kupata appeal from people who want to consume or use it, they will give you money. But how do you market it? You must defend your page. Otherwise, ikiwa inflated tena, you will not be there. Tell me one prophet, tell me one pastor, tell me any man of God or a very good businessman ambaye aliingia Facebook market vitu zake na hakuskandoliwa, wanatusiwa, wana. So there is a lot that goes on. You can market your good, lakini you have to be, wanaitaje? Mpaka uistiri, otherwise watu wakiingia tu watakuchafua. Si unaona kwa page ya bishop watu wanamtusi, yangu wananitusi, ya apostle wanamtusi. Watu wakiona tu deliverance wanasema magic, and yet they have no knowledge what magic is from the power of God. Unaona? So I want to tell you that it's possible to do dating on those sites, but you tread carefully, and you can also do business vizuri kabisa, lakini kuna zingine ambazo ni za wakora. So how to differentiate, labda nyinyi ambao mmesoma ndio mnaweza kutuambia. But me, what I know, I cannot try. Mimi ni kuhubiri tu hivyo tu. Aya, ndugu yangu alisema, mchungaji alisema something to do with amepost status yake akiwa amevaa suti, lakini watu wanamchukua kama aya. Hebu leta simu yako my dear, tuangalie ile profile ya kijana yetu. Kuna profile hapa ya one of our sons, many sons of course, many of them. Ukiangalia profile yake tu, you get worried. You begin to worry, ni nini kinaendelea na huyu mtoto? Achawaina, anaenda wapi? You know, some of you are now worrying. Ebu toa profile zenu mziangalie muone. Hey. So huyu profile yake sasa, we are coming to his, we are relating na yake. Yake labda tu ni suti vile alivyo na iko pale. Iko namna gani? Let me see it my. Ile yenye ulikuwa umeweka ambayo watu walikuwa wanaiongea ni gani? Oh, ulikuwa umeweka ya polisi. Alafu anakuita? Oh, bas. Hata hakuna haja ya kuangalia hiyo my dear. But of course, look at this. Wapo ni pastor. Umeona? Ga? Huyo ni mnasema ni ga? Aya. Jicho moja limefunikwa, kuna nini na nini, and the whole post is blooded. Sasa mtoto kama huyo, you know ya kwamba there's something in his mind, there's something that is building on his heart that is taking him to hell, and already he's there.
Because for me to be proud of what I want you to see, it means ninaienzi, I can die for it, I can support it kabisa with my blood and everything. Sasa pastor, unajua tu wananchi, people all over the world, there are things people hate. People hate God, people hate Christians, people hate rich people, people hate policemen, people hate drivers, people hate successful people. In short, people hate change. Sasa vile wewe uliweka yako hiyo ikaonekana askari. What do policemen do? Policemen are known to do many, many bad things apart from protecting people, property and their government. So sasa wewe wakikuona wanaona, oh, I see a bribe. Huyu ndio tear gas. Ah, is man. So for you to be safe, that's why I said, do not subject any of your, because it will attract abuse. It will attract something that will defile your heart. In fact, in most cases, ukiweka pale your family, that's why I don't like people posting their children on Facebook. Ati muko pale, oh my wife, aki mkakhola khumurioto, because watu wana maneno. Wataanza kukuabuse, wataanza yani, hey, unaona vile ako pale na watoto wake wanakulanga sadaka yetu na hakujangi kwa hiyo kanisa, hakuji kwa hiyo kanisa. Because you cannot abuse me. Lakini the one who just knows I'm a pastor and this is my wife and my children, watatutusi kusema kwamba unaona vile mmenona mashafu because mnakula sadaka. And yet I'm entitled. Si Mungu alisema nikule kwa. Amen. Kwa hivyo social media is a hot topic. Sijui pastor, maybe apostle alikuwa na kitu cha kusema.
Praise the Lord.
Amen.
Just to add on something here about he said about maybe your friend anataka kuona. Eh? Yeye anataka kuona sura yako, anataka kuona vile unakaa, transformer, uone speed cover na vile inakaa nini, such a thing. Si ni kweli? To me, that one is evil. And with Kisima we say no. If we found you that you have sent your picture, the nude pictures to your friend, that person na wewe, we need to put you aside a little bit. Unless you are not, because the Bible says, when David saw the wife of Uriah naked, amen? So how many people are you going to send your nakedness to? Whether you are chest, whether you are transformer, whether you are whatever. How many people? So you see, Jesus said what? By then, kitambo ilikuwa kwa kuact ndio utakuwa na makosa. But Jesus said, even if you see, by seeing, for videography, seeing, pornography. And you are here, some of the people, if we open your phones, kuna picha tu mbaya na umekaa tu naye. Alafu unasema Mungu ni wini mamilioni, tuma pesa hapo. Haiwezi kucha. So ndugu yangu, usiwahi tuma uchi wako kwa mtu mwingine mpaka siku yenye Mungu atawafanya nini? Atawapatanisha mkae pamoja. Ndio ukitaka kuona uchi wa mwenzako, kisha kaa pamoja, mwambie atoe nguo, inama, pick up mapi easy. That's all. But before that, it is sin.
Okay, I think we are progressing well, and so far so good. If you decide to make yourself public, be prepared for the public reaction. Sio? It reminds me of Kenyans on Twitter and Twitter ya State House at one time. State House had to do what? To shut down its account, kwa sababu Kenyans on Twitter had decided watamwaga all their vengeance and all the questions.
So as Pastor has taught us here, if you post anything, then be prepared for the questions. Like he said, ask me anything. Na maswali yakakuja yote. So if you post your status, if you post anything, be prepared for the negative, be prepared for the positive. Okay? I think there's one question that hasn't been answered, and this one, I didn't quite get it, but then it was about we go to several churches. Maybe if I am working in one region, I will fellowship there. If I go to visit my relative in another region, I will go to fellowship there. Alafu wakati wa maombi, we switch off the media. Maybe there's no recording or anything. Lakini mchungaji akisimama, inarudishwa. Is it something like that?
Okay, The way I understood it,
Yes. Yes. Uh-huh. Okay.
Nilielewa hivi. So, like for example, Apostle, I think ni Kanyari situation. Yani anasema that there are times when social media is applied selectively, like cover up, they are choosy on what to show. And let me tell you, kama saa hii we are not live. We should not be live now. We should not be live because saa hii tumealika watu vijana, from many places. Okay, all of us are from Kisima, lakini kuna mtu ambaye hataki kuonekana leo. We are still building relationship. Mnaelewa? And there are times when social media pia inaweza kufanya mtu akajua where you are. Maybe you have run away from something. Kuna watu ambao bishop anaweza kufanyia deliverance and they will tell him, please don't throw it on media because sitaki watu waone. There is that respect that people want, even when they are hurting, they still want respect. That's why hata mwenye anakufa, anakufanga with respect. Hata mchawi, hata mwizi anakufa na So there's that bit where people don't want their issues to be known a lot. But I'm finishing with this. Kuna kijana ambaye alienda kufanya interview mahali. He had gotten straight A's in Form 4. He went to university, he excelled. He came out with second class honors, wanaitanga upper division. Good guy. Jamaa Mjaluo mzuri ameumbika, kukaitishwa interview hapa industrial area. Mshahara ni 220,000 per month. Alikuwa anatembea tu, yani like he's on top of the world. Alipofika, the panelists was sitting and question after question he was getting it right until one woman came up. Akasema, John, how are you? Akasema, fine madam. Akasema, you have done so well. Akamwonyesha, can you relate to this post you posted on Facebook and you are very vehement in your spirit against Moi regime? Akasema, what was it? You are a leader in the university. And instead of directing and guiding your fellow students, this is what you wrote. If we give you this company to run it, is this heart, these feelings you had, how can we be sure that you will not replicate them here? Because you are coming to build a government just like the government Moi was building. That's how he lost his job. He lost an opportunity. So I cannot finish sharing with you on church and media if I forget to let you know that whatever you write, whatever you post, and especially in this era of whatever it is, the political era, let me tell you another thing. Anyone that wants to control you, he will go to media. If I want to control what you believe, I'll go to media. If I want you to believe in what I'm doing, I'll go to media. Either. Why do you think we fight against spiritual powers in the air?
Why is the headquarter of the devil in the air and the headquarter of God is in the air? Why? Why are those headquarters there? Why is the media of God in the air, the media of the devil in the air? It's because once you have won the air, the land is yours. When you control the air, you control the earth. And that's why I want to ask Bishop and Apostle to give me 3 minutes. I want to pray for you that you begin to operate in higher spiritual realm. Mutoke kwa dunia. All these things we are talking about, oh, masturbation, oh, homosexuality, is because we are on earth. Lakini when God breathes in us a spirit that will overcome the powers of the air, mtakuwa juu. Hata hizo vitu hazitatusumbua. Let me tell you, some of these things we were doing when we were foolish. Wewe uko unasema ya kwamba pastor alikulike. Kuna pastors ambao hawalikingi tu, they go ahead and approach you and they want to eat you. Hiyo yako ni simple. Apostle ana neno.
Praise the Lord.
Amen.
Please. And also, I wanted to sympathize on that. If you know you are married, amen,
Amen.
can you have your limit of your boundaries? There are some areas, don't go there. Amen.
Amen.
It happened to me. I just went to a bar. Nikaitiwa tu kukuchoma, tukakaa. Meza imeandikwa Tusker. Huyo jamaa akasema wacha tuchukue selfie. Akachukua. The only thing he did ni kutumia mzungu wangu, alikuwa ananipenda, he was sending me money.
Okay.
Mzungu akaona mahali imeandikwa Tusker. That was the end. So my sister, I can now seduce my, okay, think myself kwamba bado hata mahali huko haujaridhi, because wewe pia ni kama unani challenge. Ulienda huko nini? Huko ulienda nini?
Eh?
Hii ni ng'ombe bado haijafungwa kamba, hii kamba imekatika.
Eh.
Amen.
Amen.
Hii ng'ombe kamba haijafungwa, Bishop. Hii kamba haijafungwa. Hiyo kamba bado inakatika. Because there are some areas, if you know you are a youth, in Kisima we have boundaries. Najua sifanyi hii. Wewe umeolewa, najua hapa siingii. Ukitaka kukiliki hapo siendi. Please respect your boundaries.
Bwana asifiwe. What an interesting topic. Me, I want to comment on kijana wangu there, huyo mheshimiwa. That one is a hoax. In fact, toka hapo mbio sana. Because kuna way people can manipulate something.
Yeah.
Mtu anaweza hack account ya huyo mheshimiwa. Hata hajajua maybe. For example, from what we know, hata my sister can say, computer. Bishop anaweza andika barua, andikia apostle, assign. Mimi niko na hiyo program. I can take bishop's letter and change. I can address it to somebody else. Na haitaonekana ni kama si original. Because hiyo program inapewa tu a few people, even kwa organization. Na mimi niko nayo. So when you start misusing such a thing, nikishachukua hiyo barua bishop ameandikia apostle, nimeichange, nimeweka jina ya pastor. Nadanganya pastor, zile vitu bishop ameambia apostle ndio vitu sasa pastor amekuwa promised. Unaelewa? So ni site huyo mheshimiwa hata hana habari what is happening. She needs to be alerted. People will raise money. Hiyo pesa wanakudanganya kwamba wamelipa 3,500, sasa 1,500 ndio utalipa. They want you to push people to give you money to pay. So they are thieves. Toka hapo. Hapo kimbia mbio.
Amen. Thank you, my dear. Now, as I finish before Bishop takes over, I have seen on Facebook many accounts with a portrait of Rachel, President Ruto anaitwa nani?
Kwanza kuna picha ya Rachel Ruto, kuna picha ya Uhuru Kenyatta, yani hao watu wakubwa. So unapata mtu ambaye amechukua picha yake ameweka pale, ameweka tu hapo majina ambaye sio ya Uhuru. Uhuru cannot look for me for friendship. Huyo hata hataki kuongea. He's enjoying his life. Kwa hivyo when you meet such like people, don't be too happy that you are now being befriended by a president. Ni hoax scammers. Unaona? So don't be very quick to like, to want to be, sijui to be rich. Please don't be very ambitious. God bless you. I sit down now.
Amen.
Amen.
Haya, naomba tusome na wewe Philippians. Acha niwapeleke kwa kitabu kidogo. Philippians chapter 4 and verse number 8.
Amen.
Ndio niweze kuchangia kidogo about social media and Christianity.
Amen.
Philippians chapter 4 and verse number 8. Basi naona umefika. Kindly tusome pamoja.
Philippians chapter 4, verse 8, it says, finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on those things.
8. Yes. Yes. Hallelujah. So nafaa meditate kwa Philippians chapter 4 verse number 8. So now kama Kisima Ministry, unajua nahitaji pesa mingi kwa ajili ya kujenga kanisa, si ndio? Na kupanua na so many projects za church ambazo tuko nazo. Now niseme niweke Philippians chapter 4 verse 8 kando, mupate ya kwamba hiyo baa iko hapo ni ya bishop, anatafuta pesa. Wewe utasema ni good business because I'm getting money na iko na very good income. Nitalipa rent ya church nayo, nitanunua vyombo, nitaenda crusade, nitatembea nayo nipee yatima na wajane huko nje, nitafanya nayo kazi ya Mungu, nitaishi life yenye ninataka because I'm getting money. And Philippians chapter 4 verse 8 inasema aje? Whatever is noble, whatever is pure, meditate upon. So kama we ni content creator na kwa YouTube kuna pesa, si ndio? Before uingie kwa any business, number one, lazima ujue kwamba you are a Christian believer. Na kama we ni Christian believer, lazima ujue kwamba vile apostle amesema kuna limitations. Kuna things you are allowed to do na kuna things you are not allowed to do. Kuna business you are permitted to do na kuna business you are prohibited to do it. Are we together? Sababu like kuna topic ninafundisha inaitwa total commitment to God. In the morning nilikuwa naongea about slaves to Christ. And last week nilikuwa naongea story ya vile umesema pictures kina Gachagua kwa media. Kuna a woman anaitwa Jezebel. The husband anaitwa Ahab. Walikuwa na neighbor alikuwa na shamba ya misabibu, vineyard land, inashikana na state house ya Ahab. Ahab akaenda akaambia Nabothi, hii shamba yako kwa sababu imeshikana na palace, naomba unipe, nitakupea ingine better kuliko hii. Na Ahab akakataa, akasema hii nilipewa na my ancestors, siwezi nikapeana, siwezi nikauza kitu ya my ancestors, haiwezekani. My ancestors wanaweza fufuka mahali penye wako na niingie kwa shida. Ahab alienda nyumbani because ya spirit ya Jezebel. Ahab alikataa kukula na akakataa kulala. Jezebel akamuuliza, kwa nini umekataa kukula na umekataa kulala? Akaambia Nabothi amekataa kunipea vineyard. Nilishikana na State House. Akaambia ona mjinga, the Holy King. Anakataa kula kwa sababu ya shamba na uko na authority. Ambia mtu atoke uchukue. Akaambia kasi ni wachie mzee, wewe lala kula. Kapombeleza hapo akakula, akalala.
The wife kesho yake alienda akachukua kalamu na karatasi na letterhead ya bwana yake, kwa maana ni king, na akachukua akaandika barua kama king, na akachukua muhuri wa king akaweka, na akapeana order akaseme kuwa kwa sababu kina Nabothi wanapenda kuomba wakuwe na fasting, alafu Nabothi apewe prominent seat, alafu wale wanataka kumuua wakae opposite na yeye, alafu wamsingizie wamwambie huyu mtu amedhihaki Mungu na amekutusi wewe pia mfalme, huyu mtu anafaa auawe. Na hivyo ndio Nabothi aliuawa. Alafu Jezebel akamwambia nao unaweza enda kuchukua vineyard. So ile nataka ku raise point hapa ni hii. Ni king aliandika barua ama ni wife? Na wakati barua ilipofika mahali ilienda, waliona ni king ameandika ama watu waliona ni wife? Waliona ni king. So social media ujue ya kwamba kuna mashetani na mapepo zimejaa huko. Wanaweza tumia hata picha yako na waweke kwa social media, waseme huyu mtu jana alivunja benki na akatoroka na 10 million. The same story. Sasa wakikuja acha wasema apostle wetu anatuambia tulipe rent na jana amebomoa benki ako na 10 million. Si hatoi hiyo kwa 10 million alipe. So jina inaweza kuharibika sana. Kama sisi akaunti yetu imefungwa, imekuwa hacked around 3 times now. Kwa sababu kuna watu hapa ile kazi tunafanya hawapendi. So hawapendi kuona something kizuri kifanyika. Watu wanajua social media ni watu kudanganyana na kusema uongo. Kama we ni content creator, tengeneza your content kulingana na your faith. Kama your faith inakwambia uza pombe online na Jumapili uende utoe tithe, umechanganya your faith. Tuko pamoja? Sijui kama mlielewa Paulo alisema nahesabu mambo ya sasa kama ni bure kwa ajili ya mambo yanayokuja. Kuna story nilikuwa nasema asubuhi na nilikuwa naongea kwa tukikula, wacha nirudie nimalizie hapo niketi chini. Kuna watu huwa tunasema, I think si Pastor Wekesa amegusia ya kwamba kuna watu huwa wanasema tajiri hataona mbinguni, maskini yataenda. Na wewe una habari, Bible inasema Mungu anachukia maskini. Na ndio naona vijana leo hii kwa social media wanatafuta sponsors kwa social media. They are very lazy. Unapata ladies, pastor, nisaidie simu yako. Tuko kwa social media. Hii ndio mnatumia vibaya. Unakuta ladies vile tuko beautiful namna hiyo. Umejiamua tunajipigia huu. Alafu unarusha wapi? Kwa media. Alafu una expect si wote ambao wameitwa ni wachungaji. Alafu tunataka ku expect Pastor Wekesa akose kulike. Yeye ni nyama na ako na macho ya kibinadamu. Sasa nani wa kwanza ameleta shida? Ni mwenye amelike ama ni mwenye amerusha hii? Very good. Sasa wewe ndio mubaya sana kwa sababu wewe ndio umetengeneza nini? Barabara ya kutenda dhambi. Yusufu alipojaribiwa, nani alileta shida? Mwenye alimshika kulala na yeye. Lakini Yusufu alimwachia nini? Koti. Vijana siku hizi mnaweza toroka dhambi. Let me ask you. Ni vijana wangapi walikuona wewe kwa social media wakakufuata kanisani? Do you know why? Sababu ya hizi zenyu hizi.